Siku nilivyosikia kitu du, mlio kama bomu, unaona, mimi nikatoka mbio, nikafungua pazia, nikakuta ukuta nusu umedondoka na pikipiki imefunikwa na matofali, ukuta hamna. Mimi nikatoka mpaka pale, naona aliposimama yule mwenzio, nikasimama pale, mi nawaita sasa. Walivyoona mimi nimetoka, wote wakakimbia, akabaki kijana mmoja kule mwisho kasimama, ambaye namjua mimi. Jana huyu alikuja na polisi, alikuwa anaongea nao, nikamwambia, "Sikili wewe, unaona hapo ukuta umedondoka, mbona umesimama na umeshaleta madhara?" "Madhara gani?" Ananiuliza. Naambia, "Njoo uone pikipiki imefunikwa na matofali." Ile sijamaliza, kaita vijana wawili wanataka kunyakua hapa pikipiki. Nikamwambia iache, acheni tena, acheni hapa, tachukua mawe nitatupieni kweli kweli, mimi sina nguvu, lakini nitatupeni, tokeni hapa, acheni pikipiki hivi hivi. Haya, kumbe hivi ninavyosema, wengine wameshatumwa, kulikuwa na pikipiki pia karibu na ukuta, sababu wanataka kuendelea kuvunja ukuta. Yule aliosimama kule anakonyeza wale vijana, "Toeni pikipiki." Sasa mimi nashangaa kwa nini wanamkonyeza, kumbe kulikuwa na pikipiki mbili pia kwenye ukuta. Anawambia, "Sogezeni," wakasogeza mpaka kwenye dirisha hili la kwangu. Ndio na nikasema, "Wewe mjanja kweli." Eh, wewe ingekuwa kama imedondoka kwa bahati mbaya ungesema bahati mbaya, mama usione wasiwasi, bahati mbaya wakati wa kuchimba umedondoka, lakini kumbe una nia ya kuvunja ukuta wote. Eh? Lakini utavunjaje ukuta wote bado hujajua sisi masharti yetu tunaishi humu ndani, eh? Haya magari yakipata madhara, moja umeshaleta madhara, subiri usivunje. Kwani kansikiliza? Kashachukua vijana wawili, kasogeza pikipiki zilokuwa kule, kavunja mpaka huyu nampigia simu Naila anafika hapa afande mwenyewe alilala na habari. Nikamwamsha mwanangu wa kike, nikamwambia, "Nenda kamwite askari, hivi ukuta unadondoka, hana hata habari." Ndio babu anakuja na kaishafika ukuta huko, hata Naila anakuja.
Jana ilikuwa jana jioni tumeenda Sarender, polisi pale tumeshtaki, tumewaambia wanataka kuvunja ukuta, wanataka kubomoa ukuta, lakini bado hatuna makubaliano, wanafosi kubomoa. Tulivyoenda Sarender wametupatia wito, tulikubaliana, maanake kwenye wito tumewaletea, tulisema tutakutana Jumatatu asubuhi saa 3. Tumewaletea, wamepokea, injinia amewapa mjumbe, wameipokea, lakini tulivyoona tumejua sawa, tutakutana Jumatatu ile tunaendelea maelewano, lakini tumekuta saa 8 za usiku wamekuja kubomoa. Nani mama huyo anayokaa hapa amekuja, amesikia wanatumia nani gari yao excavator wanaitumia na wanaibomoa. Hajapata, hatujakubaliana, hatujaambia, hatujatoa idhini, lakini wamefanya nini? Wamevamia, wamekuja tu kubomoa bila ruhusa yetu, na wameenda kinyume ya sheria, kwa sababu ilikuwa inabidi tukutane Jumatatu asubuhi tulivyowapelekea wito.